Pesa au ni malaki tuseme ya mapesa.
No, dola 1,000 ni milioni 2 na something.
Ya milioni 2 tuseme.
Yeah.
Milioni 2. So kuna business gani ambayo mtu kweli unaweza kaanzisha kule ambayo kwa mwezi itakuwa nakupatia ile milioni 2 ya kufanya huko, ya kutegemeza huko?
Wow, Goof, I know. I mean, I love this question, and actually I was waiting for this question.
Yeah.
Mimi nafuga kuku and if kama hapo una calculator tunaweza tukafanya kitu haraka quickly.
Yeah. Yeah.
Let's say unafuga kuku 1,000.
Okay.
No, sorry, actually 15,000, kuku 15,000.
15,000, yes.
And kila siku kuku wanataga. So unapata mayai 15,000 every day. Do you understand?
Yeah.
So which means if you get on the calculator, yes, 15,000 eggs every day.
15,000 tuseme 15,000, 15,000.
Yes. Aha. Tray moja ya mayai inaingia mayai 30. So hapo divide by 30, yes.
So kwa hiyo una divide mara 30.
Unapata hapo mia ngapi?
500.
So every day una tray ya mayai 500.
Yeah.
Sasa tray moja ya mayai ya nini ya kuku Tanzania inauza 6,500.
Ya kuku.
So multiply 6,500.
So okay, by 6,500.
Yes.
Tunapata 300,000, 3,250,000.
Milioni, no, milioni 3. How much is that in US dollars?
Okay.
Hizo ni hela nyingi sana.
Yeah, inafika kitu kama cha 1,500
Dola, yes, dola 1,500 every day.
kwa siku. Okay.
Do you understand? So mkiona mtu anafuga kuku, usihisi like biashara ndogo, no. Kama una make 15, no, sorry, $1,500 every day, hiyo fanya times 30 kwa mwezi mzima, bei gani ile?
Yeah. Na vipi upande wa biashara pia inazunguka vizuri sana kwamba watu wananunua mayai kweli?
Absolutely. Absolutely, absolutely. Tanzania actually, I will say is the first country that eats eggs in Africa. I'll say that. And chickens.
Okay.
Ndo nchi ambayo, absolutely, absolutely.
Wanakula mayai sana.
And chickens, yes.
Okay.
So the math that we just did right there, hiyo ni kwa siku moja ni milioni 3 na kitu.
Milioni 3, yeah.
Yes. Now multiply by 30, mara 30 na mara 30.
So to multiply by 30 unapata milioni 97.
Yes. 97 kwa mwezi mmoja. In US dollars, how much is that?
Wow.
That's almost $50,000 every month. Mfanya kazi gani wa Marekani anapata hizo hela kwa mwezi?
Hakuna.
Exactly. So which means ukifanya biashara ya kuku, in one year you are a multimillionaire.
Yeah. Okay.
In one year you are a millionaire. So that's the business you can do in Africa. But kwanza it's not easy.
Kwa sasa hivi upo kwenye step gani?
Well, naweza nikasema nimepass medium step.
Medium step.
Yes.
Okay, so you're almost there, buddy.
Absolutely. Yani until mwezi wa pili, yani next month we're going to be having a lot of things over there. I mean, a lot of too many eggs. So yeah.
Okay, kuna hili swala la ma connection, unawatumia wafanyakazi wanaenda kuziuza barabarani au unakuwa connect na makampuni mbalimbali na wanakuja kuzinunua?
No, sisi tuna a depot, yani sehemu ambapo tunaweka mayai, watu wanakuja wanachukua. Yani magari yanakuja yanapaki, wanapeleka, because
Okay.